Chotara, wa mayai, wa nyama wale nani ile. Hii inatokana na faida zinazotokana na ufugaji wa kuku. Sasa ule mnyororo wa thamani, tunapokuja sasa kuchukua ule mnyororo wa thamani wa kuku, sio wote tukafuge. Nataka tuelewane. Halo? Ninamaanisha kipi? Tukienda wote kufuga, nani atamuuzia mwenzie? Hilo mnalifikiria pia? Lazima tuachiane nafasi. Huyu anafuga kuku, mwingine huyu hapa anauza mayai, huyu hapa anachukua kuku kwa yule anatengeneza hata sausage, mwingine huyu hapa anachukua mbolea kwa huyu anapeleka shambani, mwingine huyu hapa anachukua mahindi anatengeneza chakula cha kuku, mwingine huyu hapa anachukua kile chakula cha kuku anakiuza. Unaona mnyororo wa thamani unavyoenda. Sasa tumekariri yaani tunataka tuangalie kwamba wigo mpana. Niliwahi kuambia kule nani kule Songwe kule Tunduma, kuna vijana pale kanisani walikuwa wananiambia, mwalimu, hatuna mitaji. Nikamwambia mtaji ni akili yako. Tukachukua chanjo ya kuku, tukanunua kale kabegi kadogo ka chanjo vile vidogo vile vya kuweka mabarafu, tukaweka mle, tukaenda Bariadi kule, tukafika kwenye kijiji kimoja, tumebeba madagaa dagaa wengi. Tukafika kwa mwenyekiti wa kijiji, tukamwambia mwenyekiti, sisi wataalamu wa kuku wa madaktari tumekuja kuchanja kuku wote kijijini kwako. Mwenyekiti akafurahi, tukapelekana mboga tukae kwake kule. Unaona akili? Tukamwambia sasa sisi tutachanja kuanzia kuku wawili kama unao. Ukiwa una kuku mmoja sisi hatuchanji. Tutaka kuanzia wawili, mmoja ni wa kwetu. Kuanzia wawili mpaka 10 tutakuchanjia, tunachukua kuku huyu mmoja, afu tunajichanjia ile likubwa. Mwenyekiti akatupokea. Jioni kapigwa pembe, kijiji kikapulizwa. Wataalamu wa kuku, sasa hamna kuua kuku, wamekuja. Chanjo zinazokuja tunanunua zime expire, kuku wetu wanakufa. Kesho mjiandae mkae nyumbani, msiwafungulie kuku wenu, wanakuja. Asubuhi tukaanza kazi. Yaani tunapochanja kwako na kuku 20 tunachukua wawili makubwa makubwa, tunapeleka kwenye pointi yetu kwa mwenyekiti. Jioni tenga limejaa makuku. Yaani sisi chanjo ile tunanunua shilingi 5,000. Chanjo moja na chanja kuku 200. Kwa hiyo kwenye chanjo ya kuku 200 tunapata kuku wangapi? Kale ka shilingi 5,000 kale ka nani? Kuku 10. Chanjo tunachanja kuku 200. Sisi tunapata kuku ni 20 ni 10. 20. Jioni mwenzetu tukamwambia panda, pakia tenga, nenda Mwanza. Kaenda kuuza elfu thelathini, thelathini, 25. 5,000 tukapata shilingi ngapi? Tukiwa na nauli zetu za kwenda kule elfu saba saba mpaka kijijini. 20 mara elfu ishirini, fanyia elfu ishirini, ishirini, lakini wote chakula makubwa makubwa. Tumepata shilingi ngapi brother? 20 mara elfu ishirini, 400,000. Tuko wanne. Nauli elfu saba saba, elfu kumi na nne, 28. Ongeza 5,000 ya dawa 29. Ongeza dagaa tulionunua visando viwili vya mwenyekiti elfu saba saba na vyenyewe. Shilingi ngapi hapo imekuwa? Hapo tunaongelea kachupa kamoja, tone moja tu, tone moja. Tukapiga kijiji kizima, tukapiga maokoto ya kutosha. Tukapata moyo, tukamwambia tuambie na kijiji kinachofuata. Na tulipiga ndani ya wiki mbili tukatengeneza kama milioni 9 ya chanjo ya kuku. Akili. Alafu nikamwambia, hapo hamna nani, mimi nikachukua nyingi kwanza, mimi si ndio mwenye wazo. Alafu nikabidhi gawaneni, gawaneni. Siwaambii nilichukua shilingi ngapi. Mimi mwenyewe napenda maokoto, na hapa tumekuja kujifunza habari ya kupata maokoto. Tunaangalia sasa changamoto zilizopo hapo kwenye kuku. Kuna changamoto gani? Yaani wewe nilikwambia kwamba tatizo lolote linapokuwepo, tatizo usilalamike kwamba ni tatizo kaanza kulalamika, utakuwa ni upungufu wa akili. Watu wanaolalamika kila siku hawaja Mtusaidie jamani. Natafuta wamama na vijana, tunaanza kupika. Tunahudhuria msiba, 2000 ya zego tumetoa, alafu sisi tumetoka na viraki kadhaa. Mwisho wa siku ngoma draw, alafu nakula, tumekula vizuri kwa sababu kwa jikoni tunapakua tu minofu naonja. Ulisha kujiuliza kwa nini wanawake wanakula kidogo? Eti wanajifanyaga wanakula kidogo. Wanashindia jikoni ili kuonjaonja ile mvuke anakula hapo. Sikudanganya, wanakula kidogo. Hebu muache leo siku hiyo asikae jikoni, we ukae kule, alafu utenge chakula kama atakula kidogo. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza kwenye ufugaji ni magonjwa. Kwa hiyo hapa nitakuwa naongea changamoto na suluhu zake. Magonjwa ni moja ya changamoto inayowakumba wafugaji wengi. Magonjwa ni moja ya changamoto kubwa inayowakumba wafugaji. Wengi tumeishi kwa kukariri, lakini Mungu alisema kwamba nendeni mkavitawale. Unafuga kuku, unaona ametotoa vifaranga 10, alafu vinakufa tu, unabakiza kamoja na unafurahia. Mimi kakifa kale kamoja na hesabu 20,000 imepotea. Hii changamoto, magonjwa yamekuwa ni mengi kwa sababu kuku ni viumbe walio hatarini sana kuambukizwa magonjwa kutokana na sababu mbalimbali, hasa shughuli za kibinadamu. Magonjwa yanapoingia bandani, inamletea mfugaji hasara kubwa, kuanzia ununuzi wa madawa. Hiyo ni hasara. Unaweza ukawa unanunua tu madawa, unaona ni hela ndogo hizo, 7,000, 5,000, 10,000, unatibu hawaponi. Hiyo ni hasara nyingine, na kuku wanaendelea kufa. Kwa hiyo kile ulichonacho mfukoni kinatoka, kile ulichowekeza nacho kinakufa. Hasara unapata mara ngapi? Mara mbili. Sasa tunafanya nini? Acha kupiga ramli